Sasa ukiachana na taarifa hiyo, pia tunayo taarifa kwamba leo hii bwana Simba Sports wakiwa sokoni wanasema kwamba wao hawacheki na mtu wala hawamchekeshi mtu. Leo tumepokea taarifa tatu kwa upande wa usajili kwa upande wa klabu ya soka Simba, ambapo kuna wachezaji watatu ambao wametajwa kujiunga na timu hiyo kutokea sehemu mbalimbali. Tukianza na mchezaji wa kwanza ni beki mzawa huyu Miraji Abdallah almaarufu kama Zambo Junior. Yeye ni beki wa kushoto kutokea katika timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga pale, na tayari amekwisha jiunga na timu ya soka ya Simba kwa mkataba ambao bado haujawa disclosed, kwa maana ni mkataba ambao bado haujawekwa wazi kwamba ni wa muda gani. Lakini kwa taarifa za uhakika ambazo tumezinasa ni kwamba nyota huyo msimu ujao ataitumikia Simba Sports Club, na huu unakuwa ni usajili mwingine kwa wachezaji wa ndani. Huyu ni mchezaji wa tatu wa pili kusajiliwa baada ya Morris Abraham. Sasa jina lake linakuwa ni la pili kwa upande wa wachezaji wazawa ambao wamesajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini kama haitoshi, pia tunazo taarifa kuhusiana na ni kwamba huyu bwana mdogo Miraji Abdallah anakuja kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia tunazo taarifa kwamba kuna beki mwingine wa kushoto ambaye alishasajiliwa na klabu hiyo ambaye ni Kadim Diaw, ambaye tulishaeleza taarifa zake hapa, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba, ukizingatia umri wake, lakini pia uzoefu ambao anao katika michuano ya kimataifa, huenda ukawa ni msaada mkubwa kwa upande wa Simba Sports kuelekea msimu ujao na hata misimu mingine. Hizo ni kwa upande wa kushoto wa fullback ya kushoto, na ukumbuke kwamba Simba walikuwa wana majina matatu sokoni ambayo walikuwa wakiyawania, na moja kati ya walikuwa na majina manne sokoni. Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanawania kwenye eneo hilo alikuwa ni Pascal Msindo kutoka pale Azam FC, lakini pia alikuwepo Jean Claude Niyomugabo kutoka pale APR ya Rwanda, Kadim Diaw pamoja na Miraji Abdallah. Sasa kwenye hao machaguo manne Simba wameangalia wapi ambako wanaweza wakapata beki mzuri, ndipo wameangukia kwa Kadim Diaw pamoja na Miraji Abdallah. Hatusemi kwamba wale ambao hawajasajiliwa kwa maana ya Pascal Msindo pamoja na Jean Claude Niyomugabo kwamba ni wachezaji wabaya, lakini Simba pia imeangalia uwezekano na upatikanaji wa kuwapata wachezaji hao. Hizo ndizo ambazo tunazo kwa upande wa beki ya kushoto ya Simba, na ukumbuke kwamba ni upande ambao wameondoka mabeki wawili wakubwa, kwa maana Mohamed Hussein nahodha huyu aliyehudumu pale kwenye kikosi kwa muda mrefu, kipindi cha miaka 11 ya utumishi wake ndani ya Simba Sports. Baada ya hapo akawa ameondoka, kwa maana ameaga ndani ya kikosi cha Simba Sports na kuondoka kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo sasa yeye pamoja na mwenzake Valentine Ouma wakawa wameondoka kwenye upande ule, na baada ya kuondoka sasa Simba wakawa wanawaza ni namna gani wanaweza wakapata wachezaji mbadala wa kucheza kwenye eneo lile, na mpaka hivi sasa taarifa tulizonazo ni kwamba wamefanikiwa kusajili wachezaji hao wawili, mmoja kutoka Coastal Union na mwingine ni kutokea huko El Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Ni kwamba hawa wachezaji walikuwa na mikataba kwenye vilabu vyao, sio wale wachezaji tunasema kwamba wa kuokota au vya kunyonga, kwa maana unasubiri mkataba uishe ndipo umsajili akiwa free agent. Sasa Simba wao wameingia sokoni, wakaulizia bei, wakatajiwa bei, wakatoa kibunda, wakawasaini wachezaji hao kutoka kwenye timu zao.